Tunaendelea na habari za kitaifa. Wakazi wa Vingunguti kata ya Miembeni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kuathiriwa na moshi mzito unaotoka katika kiwanda cha OK kinachosaga madini ya risasi kutokana na kutoelekezwa katika njia yake, badala yake umekuwa ukisambaa ovyo kwenye makazi ya watu. Beatrice Eriki anaarifu.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wameiomba serikali aidha mwekezaji walipe fidia ili wahame katika eneo hilo, ama mwekezaji huyo arekebishe miundombinu ya kiwanda hicho au abadilishe biashara ili kuwaweka katika hali ya usalama kiafya, ambapo wamedai kupata magonjwa ya kifua na ngozi.
Wananchi tunalala kwa shida, tunakohoa, watoto wetu wanashindwa kupumua, wazee ndio usiseme kabisa, hawawezi hata kulala, ni vifua vinawabana na kufa kwa ajili ya hili tatizo, kwa sababu wengi wanakufa kwa TB, lakini wengi wanajua ni TB imewaua, kumbe sivyo, kumbe ni tatizo la kiwanda ambacho kinasababishwa na OK Plastic.
Sisi hatuna nguvu zaidi ya matajiri hawa. Tunachokiomba hawa watu, kwa sababu wana nafasi, sisi tuko radhi watununue. Hawawezi kutununua, basi wafanye nini? Wabadili biashara yao.
Watu wanakohoa, alafu wakati mwingine hata ikiangukia mabaka mabaka uwaga unawasha. Kuna watoto kama wangetolewa hapa mngeona wamebabuka babuka humu, unaona. Tumefikisha hapo serikali ya mtaa, lakini wao wamesema wameshindwa. Serikali ya mtaa tumefikisha kwa diwani, naye diwani naye anasema anashughulikia shughulikia, lakini hii kero imeonekana kama yani haiishi. Kila siku ndo athari zake zimekuwa hivi hivi kwa wananchi wa eneo hili.
Channel 10 ilifika katika kiwanda hicho kwa lengo la kupata ufafanuzi juu ya malalamiko hayo na kuonana na afisa utawala wa kiwanda hicho Martin Msamba, ambaye amedai kuwa tatizo hilo lilirekebishwa, huenda lilitokana na tatizo la kiufundi na kuahidi kulifanyia kazi, ingawa hajapata malalamiko kutoka kwa wananchi hayo. Hivyo amewaomba wananchi hao kufika katika kiwanda hicho kwa lengo la kupata ufumbuzi wa tatizo hilo, kwani wapo baadhi ya wakazi wa eneo hilo waliohitaji fidia na suala hilo kwenye mchakato.
Zile mashine zetu hazitakiwi kutoa moshi, lakini ule kidogo ambao unatoka ambao uko katika viwango vinavyokubalika, kama ni lazima tuzibe pale, sisi tutaziba ile eneo ambalo unatokea na baadaye kusiwepo na matatizo yoyote.
Channel 10 ilibisha hodi katika ofisi za Baraza la Taifa la Mazingira NEMC na kuzungumza na mratibu wa kanda ya Mashariki Jafar Chimgege, ambaye alikiri kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa wananchi na kwamba baraza liliagiza kuongezwa urefu wa kifaa cha kutolea moshi, agizo ambalo lilifanyika na kiwanda hicho kukidhi vigezo na kupewa cheti cha tathmini ya mazingira, ingawa kuliibuka suala la fidia kwa wananchi walio jirani na kiwanda hicho, jambo ambalo linatekelezwa na manispaa husika, lakini ameahidi kufuatilia tatizo hilo.
Bado kumekuwa na matatizo mengi ya wananchi bado kutoridhika na kiwango cha moshi unaotoka. Na sisi tumesha kwenda mara nyingi sana kuona kama malalamiko ya wananchi ni yake.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Uongozi.